Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yalojiri hii leo. Wakazi wa kata ya Ilala jijini Dar es Salaam wamewatuhumu viongozi wa kata hiyo kwa kile walichokiita uongozi usio na uadilifu na wenye kujitendea mambo pasipo kushirikisha wananchi, ambapo ni kinyume cha taratibu. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa kikao cha kata Ilala kilichoitishwa na mbunge wa jimbo la Ilala Mheshimiwa Musa Hussein Zungu, wananchi hao wameeleza kuwa imani yao ni ndogo kwa viongozi wanaoongoza kata hiyo, na hivyo mbunge wa jimbo hilo afikishe taarifa kwenye serikali kuu kusudi viongozi hao wachukuliwe hatua, ikiwa ni pamoja na kunyang'anywa viti vyao.
Mbunge, tatizo letu sisi kubwa ni viongozi wetu kuanzia serikali ya mtaa mpaka hapa kwenye kata hapa. Ukileta malalamiko wanakuita wewe mpuzi. Tunaandika sisi malalamiko yetu kwenye vikao, tunaleta, lakini hakuna feedback yote. Nakala mbunge tunaleta kwako vile vile hatupati feedback. Tuwe wa kweli kwamba hawa wenzetu ukisema sana kwamba wewe mkorofi, wanaanza kujenga chuki ambayo haina msingi. Tunataka kufanya maendeleo ya Ilala, sio kuleta chuki. Sisi hatuna chuki na nyinyi.
Nishampata mara nyingi, swala langu alifanyii kazi, nafungiwa macho kwa sababu ya pesa ya mtu. Ile shimo angeweza, kwa sababu ile nyumba yake, kile kiwanja ni cha kona, ni kidogo. Watu wote tunajua jinsi ya kujenga nyumba. Pale hakupaswa ajenge ghorofa, hayo ni mapendekezo yake. Ile shimo angejenga mbele ya nyumba yake, hajakatazwa, sio nyuma ambapo ni sebuleni na sitting room ya watu. Akianza kukaa pale, ile harufu sisi itatudhuru na ukuta utaanguka. Mara nyingi lango nimeshamfuata Devota, wote wanakuja pale wananyamazishwa, watu wanaendelea.
Tuendelee na Kurasa. Watumiaji wa barabara katika makutano ya barabara za Uhuru na Mandela eneo la Buguruni jijini Dar es Salaam wanakabiliwa na changamoto mbalimbali kubwa za kiusalama kutokana na udereva usiokuwa na usimamizi wa taa za barabarani wala askari wa usalama barabarani. Kurasa leo imeshuhudia taa za barabarani zikiwa zimezima na eneo hilo likiwa tupu bila askari, huku magari yakijiongoza kwa namna isiyo ya kawaida wala ya kiusalama, ambapo waenda kwa miguu walizidi kuhofia usalama wa kuvuka barabara.
Askari wachache.
Maoni yako kwa swala kama hili kama Mtanzania na dereva?
Mi kwa mtazamo wangu ningeona labda wajitahidi sana kuweka zile taa za nani zile za sola kama walizoziweka Vingunguti au Tazara pale.
Umevuka tu mle, unaona rafiki yangu, kwa sababu ile hizi taa zimetakiwa waweke nini, waweke ile, kwa sababu unatumika umeme wa kawaida. Hai kama wanaweka solar power inakuwa yani inapendeza, kwa sababu solar power inakuwa muda wote yani taa inafanya kazi, haiwezi ikazima kama hivi. Sasa kama hapo unaona hapo, unaweza ukapita hapo ukapata ajali bila sababu yoyote, kwa sababu taa zinakuwa hazifanyi kazi.
Wakati hali hiyo ikiendelea, kamera yetu ilishuhudia kibanda cha kujihifadhia askari wa usalama barabarani kikichezewa na watoto, huku askari akiandika faini kwa mwendesha baiskeli yenye zigo la mayai. Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Buguruni Chama wamelalamikia kitendo cha kutengenezwa kwa mitaro na kutokuwapo kwa sehemu ya kuvukia kwa takriban miezi 6 sasa, huku mitaro hiyo ikisababisha adha mbalimbali kwa wakazi hao, ikiwa ni pamoja na kuanguka na kuvunjika viungo vyao. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi wa eneo hilo wamekuwa na haya ya kusema.
Hapa hakukuwa na kivuko, kulikopo maji tu yanapita juu, wakaamua kuchimba mfereji, lakini sisi tulijua familia yao kwamba mfereji wataufukia juu, lakini sasa hivi wameamua kuacha hivi hivi wazo. Sasa wananchi wanapata tabu jinsi ya kuvuka hapa, kuna walemavu wanashindwa kupita. Afadhali sisi wenye miguu yetu tunaruka, wengine hawezi kuruka. Kila siku watu wanatumbukia, wanavunjika miguu katika mfereji. Kero yangu mfereji ufukiwe au wazibe juu.
Mfereji umekuwa kero kwa sisi watu wa magari mpaka wapita njia wa hapa, kwa sababu upande wa kule kwenye ofisi ya mtendaji kuna ukuta, alafu kuna karo, upande wa huku kuna barabara. Kwa hiyo watu wanapita barabarani au aiza kuna lile benchi ambalo tumeweka sisi pale la gogo la mwembe, ndo watu wanapita. Kwa hiyo zidi ya hapo hamna kivuko.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.